Nimeota ndoto mbaya sana juu ya safari yangu ya Iguza, hivyo sipo tayari kuelekea huko.
Lakini sasa tayari kuna wanakijiji ambao wameshajitolea kukusindikiza katika safari.
Mke wangu, shujaa wa kweli ni yule anayejua faida ya uoga. Mashaka yangu juu ya hii ndoto niliyoiota inaweza ikabadilika na kuja kuwa kweli, hivyo mimi siko tayari kuelekea.
Mume wangu, usifanye hivyo. Vita ndio inapeleka wanajeshi hodari. Sasa kama wewe shujaa wao unakuwa na mashaka, wao wengine wafanye nini?
Kama ni wana kijiji, waambie nimetoka.
Shemeji, tumemfuata Mwinyimkuu kwa ajili ya kuelekea katika safari yetu ile. Hivyo mwambie tupo nje tunamsubiri.
Mwinyimkuu ametoka.
Ameelekea wapi sasa? Na anajua ni safari ya asubuhi.
Ni kweli, lakini amepata safari ya dharura, imemlazimu aondoke.
Mbona kama nimesikia sauti yake mnazungumza ndani?
Hapana, itakuwa umesikia vibaya, ni sauti ya redio tu.
Sawa. Akija mwambie sisi tulifika hapa na tulijiandaa kwa ajili ya safari. Kwa hiyo tunamsubiri yeye tu.
Bi Migomba, uliniambia kwamba mtoto wako atanioa, lakini naona muda unazidi kwenda. Una mpango gani juu ya hilo?
Tayari nishamchukua mke wake, kwa hiyo usiwe na shaka juu ya hilo. Kipara saa yoyote, muda wowote, yuko tayari kwa kukuoa.
Sawa basi, kama kuna mtego wowote ambao uliutega utegue.
Usiwe na shaka juu ya hilo.
Sawa mama.
Vipi? Mbona mjaondoka mpaka saizi?
Mwenyekiti nimemkuta.
Ametoka.
Sawa. Nimekuja kumpa taarifa kuwa Mwinyimkuu amekataa kwenda msituni. Hivyo sisi hatuna budi, maana yeye ndio mhusika mkuu.
Sasa kwa nini amekataa wakati yeye ndio alikuja kuomba msaada wa vijana wamsindikize?
Sisi hatujui, ila tumemsikia wakati anaongea na mke wake, na mkewe alivyotoka akasema Mwinyimkuu ametoka.
Sawa, mume wangu akija nitampa hizo taarifa.
Sawa, hakikisha unamjulisha.
Haya, karibu.
Asante.
Nyinyi si tumepata taarifa mmemsindikiza Mwinyimkuu kuelekea msitu wa Iguza. Mbona bado uko hapa?
Hiyo wewe haikuhusu. Emfuata mambo yako. Umpea tu.
Sio kwamba ni umbea. Mtakuja kufa bado wadogo. Nyinyi kama wanaume kweli, mngeenda muone. Unafikiri msitu wa Iguza umeshawahi kumwacha mtu salama?
Oa, mimi shobo sifagilii unajua. Nitakuzingua sasa hivi.
Mimi? Jaribu uone. Kicheko. Hivi unanijua mimi vizuri?
Mama, lengo na nia na dhumuni la mimi kuja hapa kijijini ni kumtafuta mke wangu, lakini nikaona nipite kwanza nikusalimie, alafu niendelee na harakati zangu za kumtafuta mke wangu.
Kiukweli sifahamu chochote kuhusu mkeo, lakini kwa vile umekuja tutashirikiana pamoja. Kwanza pumzika, alafu nitajua mimi tutaanzia wapi.
Napata wapi nguvu ya kupumzika mama, wakati sijui mke wangu yupo wapi, anakula nini? Kusema ukweli mama, niache mimi nikamtafute. Wewe endelea tu kupumzika.
Umekuja, tumekuita. Ha, safari hii utaki usitaki, lazima utamuoa Vanilla. Aisha, Aisha, Aisha ndo nani hapa?
Hii hali sio ya kawaida kabisa. Lazima kutakuwa kuna tatizo.
Mimi mwenyewe nanitia wasiwasi sana. Mara ya mwisho mdogo wangu ameniaga kwamba anaenda kukata kuni. Na sielewi amepatwa na nini.
Au atakuwa kakanyaga mdudu mbaya huko porini.
Hapana. Hii inaonyesha ni mambo yanayoendelea hapa kijijini ya kishirikina. Mimi nimepata wazo.
Wazo gani?
Poleni sana.
Asante.
Mimi kwa sasa sina mkoba wala hazina, na siwezi nikamtibira huyu. Hilo nyinyi mnalifahamu. Lakini kwa uzoefu wangu niliokuwa nao katika utaalamu wa tiba za jadi, huyu amerogwa. Kwa hiyo cha kuwashauri, nendeni sehemu nyingine mkatafute msaada.
Sasa Mwinyimkuu, unaposema tumchukue tumpeleke kwa mtaalamu mwingine, hali ya kuwa sisi tegemeo letu ni wewe, huoni kama unatutia mashakani? Tumetoka nyumbani tunajua wewe ndio utatusaidia. Hali ya mdogo wangu ni mbaya, tunahitaji msaada wako tafadhali. Nisaidie.
Waacha kurukutanta mantetere. Sina msaada mwingine wowote unaoweza kumsaidia huyu kijana. Ila mimi ninachotaka kuambia, nendeni mkatafute mganga mwingine wa kuweza kumtibia huyu kijana.
Tende dachi dada, tende dachi dada kula walawa, uende kwa maulire mnunguo. Tende dachi dada, tende dachi dada, tende Chidada kulawalawa uende kwa mwaulile nnumbuo. Ah.
Ipo haja ya wewe kuufuata mkoba, kwani ukiendelea kulikalia swala hili kimya, wanakijiji wengi watateketea. Na kama unavyojua, kila anayepata matatizo anakimbilia kwako, wakiamini kuwa wewe ndo msaada wao. Mume wangu, unafurahi kuona wanakijiji wakiwa wanahangaika kiasi hichi?
Umeshamaliza kufunga kila kitu ndani?
Ndiyo, nimeshamaliza.
Haya, chukua ndoo ya maji uende ukachote maji ili tupate kuondoka.
Sawa.
Wampa yemeni milimama, wampa yemeni milimama, akakakatuni kasambile mama, akakakatuni kasambile mama. Wampa yemeni milimama, wampa yemeni milimama, akakakatuni kasambile mama, akakakatuni kasambile mama. Eh mama, eh mama, akakakatuni kasambile mama, akakakatuni kasambile mama. Wampa yemeni milimama, wampa yemeni milimama, akakakatuni kasambile mama, akakakatuni kasambile mama.
Pole sana Kipala, najua unaumia sana, ila usichoke kumtafuta.
Vanilla, nimemtafuta kila sehemu mpaka inafika stage siamini kama nitampata mke wangu. Na nadhani unatambua fika jinsi ninavyompenda mke wangu. Na isitoshe nyumbani kwao washaanza kuniulizia mtoto wao. Na wajibu nini mimi?
Pole.
Asante.
Alafu Kipala, uliongea chochote na mama yako kunihusu mimi?
Hapana. Hakuna chochote nilichoongea naye kuhusu wewe.
Mama yako alisema kama utafanikiwa kumpata Aisha, basi unioe mimi ili niweze kukufariji katika kipindi hiki kigumu ambacho unapitia.
Yaani nipo kwenye mawazo unamwaza mke wangu, alafu unaniambia upuzi wako. Hivi unajua Aisha ana thamani gani katika moyo wangu? Unajua Aisha ni nani kwangu? Vanilla, yule ni mke wangu wa ndoa. Alafu huo upuzi wako nikija kusikia tena. Hey!
Amepatwa na nini?
Nimemkuta akiwa kadondoka kisimani.
Haya.
Jitahidi ukaufate mkoba,